Kidogo mtusikilize, kwa sababu nyie ndio mtakuja kukabidhia hili taifa. Tunatakiwa taifa la watu wenye maadili, waadilifu, wanaochukia rushwa, wanaopinga rushwa waziwazi kama ubwana. Kwa bahati mbaya, mtu ambaye anasimama kwenye ukweli, anayenyoosha sheria inasimama katikati, watu hatumpendi sana, na ndiyo maana hata majumbani tunahamasishana vitu vya ajabu ajabu. Unaweza wakuta dada hapa na mume wake ni mfanyakazi, anamwambia mume wake, changamka changamka huko kazini, unaona wenzako walivyo wanasonga mbele. Achangamkeje? Unamwambia ingie kwenye rushwa, kitu ambacho sio sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya sheria. Kwenye vituo vya polisi, mnisikilize vizuri, dhamana ni haki ya mtuhumiwa, tena ni bure, haitakiwi utoe hata senti wala ununue chai wala soda. Mmenifahamu hapo? Ule wenzetu Zanzibar wanauliza mmenifahamu? Hakuna kutoa fedha, ni haki ya mtuhumiwa. Kama kosa alilotenda linadhaminika, nachotakiwa wewe uwe na barua ya kukutambulisha unakoishi. Kama una kitambulisho na barua, ndicho kitakachotumika kumdhamini ndugu yako. Ila tuelewane vizuri, kuna makosa ambayo hayadhaminiki polisi wala mahakamani. La kwanza, uhaini. Unajua uhaini nini? Wewe unapanga kupindua serikali na kadhalika. La pili, mauaji. La tatu, unyang'anyi wa kutumia silaha. Watu wengine wanafikiri unyang'anyi wa kutumia silaha ni mpaka ushike bunduki. Hata ukichukua gongo au rungu au kisu ukamtishia mtu kwa nia ovu ya kumwibia mali yake na ukafanikisha ule uwizi, ni unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini ukienda pia kwenye maamuzi ya mahakama, mkiwa zaidi ya mmoja, pia utawekwa kwenye grupu hilo hilo. Kwa hiyo usije ukasema mbona mimi tulimkaba tu hatukutumia, utakuwa umeingia kwenye hayo mambo hayo. Lakini lingine ni uhujumu uchumi. Lakini lingine ukikamatwa na kiasi kikubwa cha kusafirisha madawa ya kulevya. Sasa wale mnaodanganywa mnaenda kumeza madawa ili usafirishe utakuwa sijui fogo, sijui mnasema nani, utakuwa tajiri. Achana na haya mambo, utapoteza dira. Afadhali urizike na hicho kidogo Mwenyezi Mungu anachokupa kitakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo hayadhaminiki. Lakini kuna mahali ambapo pia unaweza usidhaminiwe kwa sababu ya kulinda usalama wa maisha yako. Wewe umefanya kosa huko mtaani likubwa, wananchi wanasema, au umezidi kwa uhalifu, kila siku wewe ni wewe tu unakamatwa. Wanasema tukimkamata huyu tunamgeuza mshikaki, tunaweza tukakunyima dhamana kwa ajili ya kulinda usalama wako. Kwa hiyo ndio hayo makosa. Kwa hiyo ndugu zangu, mtambue. Na pale kituoni, kituo chochote cha polisi kuna ubao pale, kuna namba za mkuu wa jeshi la polisi au mnamuita IGP, kuna namba ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, na kamanda wa mkoa husika na mkuu wa upelelezi wa mkoa husika na OCD na OCS. Na wewe leo ulioko hapa, kama una simu usiondoke hapa bila kupita pale, uchukue namba ya IGP, chukua ya DCI. Ni haki yako kuwa nayo. Zamani kuna watu wengine wanakuwa na namba ya mkubwa anatamba nayo hata kwenye baa. Wewe unaweza kuwa na namba ya IGP wewe. Siku hizi hakuna. Serikali ya awamu ya sita wamewaambia viongozi lazima wawe wazi, wawe karibu na wananchi, wanapohitaji msaada wowote ule waweze kuwapigia wapate namba. Kwa hiyo usiondoke hapa bila kuchukua ile namba pale. Ili sasa ukienda kituoni, mtu akikuambia ndugu yako ilitaka ni mdhamini, anaanza kukuambia sijui sijanywa chai, sijui sijanywa soda, sijui unajua hii kesi ni kubwa sana, ujue ni dalili za rushwa, mpigie.
IGP. Ampigie nani?
IGP. IGP.
Nimemsikia mtoto amesema. Sasa tusikie tena mnalalamika kwamba eti mmedaiwa rushwa. Hata mimi ukipata namba yangu nipigie tena uniambie ni askari gani, sisi tutalala naye mbele.
Jamani, mmesikia?
Wazi.
Afande, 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 naomba.
Lakini